Nitawafundisha maana ya sadaka, nitawafundisha na tofauti ya yule mtu aliyetoa kwa hiari yake kwa kitu fulani, nitawafundisha. Mkisahau testimony ya yule mama, nitawafundisha. Naamani alikuwa na madhabahu yao Syria. Elisha alikuwa na madhabahu yake kwao Israeli. Msichana mmoja alishikwa kutoka Israel akapelekwa huko Syria, akawa anamfanyia mke wa Naamani kazi. Akamwambia mke wake, bwana wangu angejua mahali pale kuna nabii kule kwetu, aende atapona ukoma. Lakini Naamani alikuwa jemedari, tena Mungu alimtumia kwa ajili ya kusaidia Syria. Alipoenda kwa Elisha, sababu alienda kwa mfalme, mfalme akamwambia mimi sijui mambo hayo. Alipoenda kwa Elisha, Elisha akamwambia sikia, nenda uoge 7 times. Now this number means rest. Angalau pumzike. Jamaa akakasirika, akasema mimi nataka maombi. Akamwambia si maombi, nenda uoge 7 times. Alipoenda akaoga 7 times, alibembelezwa na watu wake, akapona, akawa na ngozi safi kama ya mtoto mdogo. Akachukua kila kitu, nguo, akachukua fedha, akachukua dhahabu, akachukua chakula, akaanza kumbembeleza Elisha. Elisha akamwambia hapana, sikia, mimi sitaki hizi vitu, rudi kwenu, sitachukua. Sababu sikia, hizi vitu vyote akipeleka madhabahuni ameweka kile kinaitwa ukoma. Na Elisha alijua kwa madhabahu yake kuna Gehazi. So akajua kuna Gehazi. Gehazi atakuja kutumia hizi vitu. Akitumia hizi vitu pasipo maombi, huyu mtu anaenda kukufa. Akamwambia beba hizi vitu rudishe. Kwa hivyo mwanangu, wakati wowote unatoa sadaka, sacrifice. Sacrifice imebeba hizo problems zako. Sacrifice haijabeba utajiri wako, imebeba problems zako. Unapeleka kwa higher altar. Ukipeleka kwa higher altar na damu ya Yesu zinasafishwa. Na nyakati hizo watu walikuwa wanatumia mbuzi na kuku, asingeweza kusafisha shida za Gehazi. Elisha akajua huyu mtendakazi wangu ataumia. Sasa wakati wowote unatoa sacrifice, unaingia katika covenant. Una hiyo pesa ambayo unatoa imebeba hizo shida. Umenielewa baba? Imebeba hizo shida. Hiyo ndiyo maana ya sacrifice. Lakini sikia, kuna mchungaji aliye na uwezo wa kukuombea wewe ufunguliwe pasipo sacrifice. Tofauti ni kwamba sacrifice huweka covenant. Covenant hudumu. Umenielewa? Lakini maombi husaidia mtu. Narudia. Uki immunize mtu against polio, umempa chanjo dhidi ya polio, hatawahi shikwa na polio, si ndio? Lakini akishikwa na polio ukamtibu, atashikwa tena. Sacrifice inaweka kinga milele, but prayers ina solution. Hiyo ndio maana Yesu Kristo ni sacrifice. Yeyote atakaye kuja hata miaka milioni 2 akiamini Yesu sacrifice, ameingia kwa covenant ya wokovu. Pasipo hiyo basi kazi hiyo ya Mungu haingekuwa na covenant. God is God. Whatever he says, he will never change it. Na amesema Damu ndiyo inatakasa uhai wa mwanadamu. Simeandikwa hivyo? Tulisoma jana chapter number 17 verse 11. Maana kwa damu, hiyo damu nimeipeana ili iwaondolee matatizo nafsini, in your souls. Sasa ikiwa sisi tuko na shida, ilibidi Mungu atumie sacrifice iliyo na damu yenye nguvu ituondolee dhambi. Na hiyo sacrifice huleta covenant. Covenant, mama, inamaanisha hata ukiondoka ukalala katika uzeeni, na huyu ni mtoto wako, yeye pia atavuna kwa hiyo covenant yako. Akizeeka amezaa huyu, kama ulivunja madhabahu ya talaka, huyu akaolewa, huyu hata asipovunja, huyu ataolewa na huyu ataoa na huyo mwingine na huyo mwingine na huyo. But prayer can solve your problem. But remember, there is no covenant. Yesu hahitaji kuja kukufa tena. Mungu hahitaji kuja kutuhubiria tuokoke. The blood of Jesus is a covenant sacrifice blood. It preaches. Hiyo damu ndio inaingia ndani ya Ezekiel, analipuka na injili. Hiyo damu inaingia ndani yako, mifupa inapona, mishipa inapona, mnatupa hizi vyuma. Hiyo damu tu. It preaches, it preaches. That is why sacrifice is important. Matoleo ni muhimu kwako. Mama, tithe sio sadaka. Tithe ni sacrifice ya utajiri. Narudia. Tithe is the sacrifice for the protection of your property. Number one, tithe is the key to your blessings without you asking for it. Ukitoa tithe hauhitaji kuiombea, imeandikwa. Madirisha na malango ya mafuriko ya baraka itafunguka tu, hauhitaji kusema. Is the source of blessings. Tithe ziko karibu mara 7. So tithe is a sacrifice. But this sacrifice is predetermined by God's command. Malachi chapter number 3 verse 10 to 12. So you don't need to give tithe and pray. No, you need to give tithe and relax. Funguo za mbinguni. So yule msichana wangu aliponiuliza swali nikamwambia mamake ndio tatizo.